Macho akaona kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani wameharibika akili zao, fahamu zao, ghafla Bwana amepiga upofu. Amepiga upofu wote, wakaanza kwenda tu, wanamfuata Elisha. Wanasema wanaenda kumtafuta Elisha. Sasa wako na Elisha mwenyewe. Wanasema wanamfuata Elisha. Wanamtafuta Elisha. Bwana tupeleke bwana, wanamuita Elisha, awapeleke kwa Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wamepigwa upofu. Adui zako watapigwa upofu.
Amen.
Hawatakuona hata ambao wana nia mbaya na huduma hii watapigwa upofu.
Yes.
Amen.
Nikwambie, watakuja hapa wanahitaji kuokoka.
Amen.
Amen.
Wakati mwanzo walisema ya kwamba kikanisa gani hiki?
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Itafika wakati watasema tunaomba wenzenu, tunaona ngoja tuokoke tu. Wamepigwa upofu. Bwana makusudi nao waje walipize walichokuwa wanakifanya.
Yes.
Sikiliza, hata mimi ninalipa nilichokuwa nakifanya hapo kabla sijaokoka.
Amen.
Kwa hiyo nilisema walokole wajinga, waongo. Wanasema kuna Yesu, Yesu gani? Wokovu ni imani tu bwana. Aje kutuchanganya akili. Habari ya ubatizo maji mengi, maji tu bwana. Kama nilikuwa nadanganyika. Yesu yule ambaye alizamishwa Yordani, alizamishwa, alikuwa na akili. Sikiliza, Yesu wetu sio sharobaro. Na sisi sio masharobaro, kwa sababu tunaye Yesu ndani, lazima tuingie mtoni.
Amen.
Yesu aliingia mtoni, sio kwamba alikuwa na dhambi. Sikiliza nikwambie, wengine nikawaambia kwamba mnaongea hivyo kwa sababu ya, lakini sikilizeni niwaambie kwamba Yesu alikuwa hana dhambi, aliingia kwa ajili ya dhambi zetu sisi, alizamishwa kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Sikiliza nikwambie mpendwa, tunaye Yesu ndani, sisi sio kama wale. Na ndio maana Elisha anawaambia ya kwamba, Elisha anamwambia yule mtumishi, walio pamoja nasi ni wengi kuliko hao unaowaona hapo nje. Yaani hilo jeshi lililo hapo nje ni sawa na kaserusi, kajeshi tokalo mbinguni. Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Huo ulikuwa ni utangulizi tu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.